Sister, njoo basi kidogo. Acha kulinga, njoo nikuulize kitu. Sasa unalinga kwa tajiri.
Yesu!
Wewe mambo vipi?
Poa.
Ah, dada umeumbika, yani mrefu, yani nilivyokuona umetokea kule nikasema roho nikasikia pa. Yaani nikataka kuidaka. Sasa nikasema kwa nini roho yangu ianguke sehemu mbaya? Nikasema anyway ngoja nikuite. Umeolewa?
Oh shit! Sema shida yako bwana, maswali ya nini?
Sasa shida yako kama unaniona mimi ni kijana, si lazima nataka nikuweke sehemu nzuri, sehemu salama.
Hey, vitu vingine vinachekesha. Kwa hiyo kunisimamisha kote, yani mimi nina mahusiano na wewe.
Kwa wewe.
Yaani wewe kujiangalia unaweza kuwa na mahusiano na mimi. Kweli?
Hivi ungekuwa unajua Tanasha ananililia, nishakamkataa. Ukija nanilii Rihanna huyu wa Marekani amenibembeleza nikamkataa. Wewe leo hii nakusimamisha baraka tena ananilii bahati ya asubuhi unataka kuipoteza.
Hebu kwanza mimi usinitemee mate bwana. Ah, yaani unaongea
Nani huyu tena?
mtu mwingine bwana, sijui akoje.
Eh, haro. Mwishowe ni wafukuze kazi mwanze kunilaumu. Hiyo bilioni 1 hakikisha itume kwa njia ya M-Pesa. Hey. Alafu mwambie Zaya afukuzwe kazi. Sitaki masiara. Asubuhi asubuhi anakunywa chai ya mihogo. Ananizalilisha mimi kama boss. Eh. Na Isaya ametumia nanili mihogo kwa nanili na ugali kwenye kampuni yangu. Futa kazi. Alafu nitumie milioni 2 hapo. Haina shida. Mara moja, sitaki ipite dakika 2. Basi haina shida sister.
Ona, hivi ulisema unaitwa nani?
Nani?
Wewe unaitwa nani?
Eh, kwani ulizungumza na mimi jina?
Ah, tulianza tu kuongea alikuwa bado hajaniambia jina.
Ah, tuliongea?
Mimi naitwa Salma.
Salma. Ah, basi mimi haina shida, mimi mwenyewe nishasahau kama tulikuwa tunazungumza.
Ona, subiri basi tuongee kwanza.
Dada, una kesi na mimi au?
Hivi unajua kama yeye ni mzuri sana.
Ah, basi haina shida.
Ona.
Allah! Allah!